Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Global TV na mimi ni Melda Mtema. Nyuma ya kamera niko naye Bazili, niko na mdada ambaye anajiita siku hizi mwana mazingaombo, na tutaenda kujua mazingaombo aliyoyafanya ni yapi, maana kwa ghafla binivu amerudi msichana mdogo, amekuwa ni mama ambaye tunamuita mama ambaye hana mtoto kabisa. Mambo vipi, hali unaendeleaje?
Poa. Salama. Poa kabisa.
Nataka kujua kwanza umehesabiwa?
Nimehesabiwa asubuhi.
Swali gani ambalo limekutatiza kwenye kuhesabu?
Kuna muda yule mtu wa maswali aliniita akanambia, si tunajibu wote hapa. Afu akanambia maswali ya sasa hivi ya siri. Nikamwambia ya siri? Akanambia njoo kwa hapa pembeni kidogo. Afu akaanza kuniuliza hayo maswali ya siri. So pale kulinitatiza kidogo.
Na ilikuwa ya siri kweli?
Ndio sijaelewa. Nikamwambia mbona kama sio ya siri haya? Akamwambia hapana, ya siri, mengine mnaweza tukafanya mkauana ndani.
Na kwenye maswali kweli kulikuwa kuna mambo ya kuuana?
Alivyonielezea nikamuelewa kweli. Kuna vitu ambavyo lazima umwambie pembeni kwa sababu maybe labda mwenzi wako hayajui, kwa hiyo lazima muongee pembeni kidogo. Kwa hiyo kuna muda alifika akawa na siri na mtu mwingine na siri na kwangu, yani kila anayemwandikisha. Yeah.
Hongera kwanza kwa Nono, naona Nono amepata deal la ubalozi mwingine na naona Nono anakupeleka peleka.
Sana. Yeah, nashukuru.
Ili deal ni likoje?
Hii deal ni ya 6 months. Wamemchukua Nono kama balozi ambaye atakuwa akiwasaidia kutangaza studio yao ambayo ni inaitwa Real Moment. Ukiacha tu kutangaza na kuwashawishi watu, lakini kiukweli ni studio nzuri sana na inafanya kazi nzuri na ina mazingira mazuri kiujumla. Yeah.
Nono sasa hivi ana mikataba mingapi ya mambo ya ubalozi?
Miwili. Yeah.
Na kwa kupitia hizo pesa anazopata Nono za mkataba, kwako zinakusaidia nini pamoja pia na Nono?
Kwanza zinapoingia tu huwa tunatenga baadhi ambayo tunamwekea kwenye akaunti yake ije kumsaidia yeye kama yeye. Ukiacha hivyo kuna fungu tunagawanaga mimi na baba yake.
Mnagawana wenyewe dili la
Na tunagombana.
Kwa hiyo na Bwana Kusah mnagombana kisa dili la Nono.
Vibaya mno, kila mtu lazima ale, yani katika hela hata kama ni laki tano tano au milioni milioni, lakini kila mtu yani kuna hii wachukua hiyo na mimi nachukua hii. Yeah.
Na nani anapata zaidi?
Mama.
Kwa hiyo ndio ugomvi unapotokea.
Mimi si ndio mama. Unaona kama saizi yeye yuko wapi? Mimi si ndio niko huko. Kwa hiyo mimi kidogo huwa nachukua mpunga zaidi.
Anti bwana, tuache masiara, tuache utani. Kiukweli umebadilika, na maanisha kwamba umbo lako limekuwa tofauti kabisa. Yaani tukiongelea wasichana ambao wa kipindi kile ulipokuwepo ndo umerudi tena. Wewe mwenyewe unasema haya mazingaombo ni mazingaombo gani? Hebu yaelezee watu, maana yake naona kama vitu vinawatatiza watu sana.
Mimi kiukweli niseme mimi mwenyewe yananishangaza. Na ndio maana zamani kulikuwa na vitu vinaitwa mazingaombo, yani watu wanakuja wanafanya vitu unaona vimetokea tokea tu. So hata mimi wakati naanza kupunguza mwili wangu I was like kama sijui itawezekana, sijui itakuwaje, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zikienda nikifuata masharti ambayo nilikuwa nikiambiwa, nikajikuta kweli napungua. Lakini ilifika time yani mimi mwenyewe ninavyopungua nasema jamani, mbona mambo yanakuwa hivi? So nikawa naona kama mazingaombe, lakini ni kitu ambacho kiukweli mimi mwenyewe kinanishangaza. Kwa hiyo hata wale wanaoshangaa nawaelewa. Yeah.
Kwa hivyo vitu ambavyo umefuata na maana ni vitu vya kawaida tu, sio kwamba maanake wengi wanajua labda anti ameenda kufanya surgery, lakini nataka waweke wazi kwamba tofauti na surgery kuna nini.
Mazoezi na fuata ratiba sana, chakula, vitu ambavyo naambiwa nifanye na yule trainer ndio vitu ambavyo nafuata.
Na kwa hiyo una trainer wako anakuja hadi nyumbani.
Of course.
Wanaume wengi wakiona wanawake wao wamebadilika, wamependeza, kuna kawivu kanajitokeza. Kwa upande wako Kusah akikuangalia mke wake unatoka, mara umevaa crop top, mara umevaa nini, yani vurugu vurugu, yeye anasemaje? Kwanza anaichukuliaje hayo mazingaombo yako?
Mwenyewe anaona mazingaombo kwa sababu kwanza mume wangu huwa maisha ya kawaida na wivu. Lakini imefika time yani ni mtu ambaye sasa hivi unajua pale chumbani kwangu ukiwa unavaa kwenye kioo kule unamuona mwenzio huko. Sasa nikiwa namwangalia mimi nikiwa navaa kule sura yake inabadilika kabisa. Yaani inabadilika mpaka sasa jamani. Afu hapo hapo unasikia, kwani leo unaenda wapi na wapi? Sijui umenielewa. Kwa hiyo Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo mazingaombwe yamefanya kazi
Lakini pia katika mazingaombwe yanayoendelea katika mwili wako, hakuna kuna utofauti umetokea, namaanisha kwamba kuna ile simu sana, uko wapi, yani mambo fulani yakafanya ndani kumebadilika.
Kwa Banono. Ni mengi, ndio maana nakwambia yanaanzia kwenye kioo nikiwa natoka. Hapo nikitoka. Nikitoka ni simu, ni uko wapi, unarudi saa ngapi? Mwanzo mwanzo hivyo yani nikupitie, nikasema hili ni tatizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naenda kidogo kidogo, najua na yeye atazoea. Ni mazingaombwe ya muda tu. Yeah.
Nono na amebakisha miezi michache kutimiza miaka 2. Na wewe mwanzo tushai kufanya interview ukasema sasa hivi hutaki, yani hutaki kuwapa nafasi, ni weka bandua, weka bandua. Hebu niambie.
Kiukweli natamani, lakini sio kitu ambacho nasema nataka kufanya au sitaki kufanya. Ikitokea sawa, haijatokea basi, lakini ni kitu ambacho natamani muda wote.
Unatamani yani kwamba hata ukitokea unapokea wakati wowote, yani hauna
Yes.
kwenye umri anti, maisha sasa hivi kwenye umri unasogea tofauti na nyuma, mabadiliko yakoje tukiangalia miaka 10 ambayo umetokea na sasa hivi?
Kwenye upande gani?
Maisha yako kwa ujumla, yani ya usichana na huu sasa umeelekea unaenda kabisa kwenye umama, mama mdogo sio nini.
Maisha yangu? Mabadiliko ni mengi. Badiliko la kwanza ni mazingaombwe yametokea. Badiliko la pili nimekuwa na watoto wawili ambao nikiwatizama nahisi huwa sielewi nimewapata wapi, kwa sababu ni kitu ambacho sikuwahi kufumba macho nikakiona. Majukumu yamezidi. Nimekuwa mama zaidi kuliko msichana. Siendi kwenda, yani siwezi kwenda disco, itokee sana mara moja moja. Hata nikienda si enjoy, yani ndio naona uzee hadi unavyozidi kunipalamia kwenye mifupa yangu. Yes.
Na kwenye tukija kurudi kidogo kwenye mapenzi, mapenzi ambayo uko nayo sasa hivi, ulishai kuumia kwenye mapenzi ambayo uko nayo?
Ambayo naishi sasa hivi bado. Kwa kuumia bado. Yani kilichopo sasa hivi bado nakula raha. Yeah, nakula raha and thank God amemtendea mwanaume wangu. Tumetaabika kwa mwaka ambao tulianza mahusiano. Ulikuwa ni mwaka mgumu sana, sana sana sana. Kama ni mwanamke ambaye hauna moyo unaweza ukakata tamaa. Lakini imekuja kuwa tofauti baada ya Nono kuzaliwa. Zimekuwa baraka zikimwagika. Kwa hiyo niseme tu shukrani zangu zote zinarudi kwa Muumba wetu, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikichange maisha yangu kila siku. Yeah.
Na anti pia ninachokifahamu pia zaidi ni kwamba ni mama, ni mwanamke au ni star ambaye anapenda watoto. Nikimaanisha watoto, hata mtu akija kwako ataona bahati jinsi unavyopenda watoto, watoto wa marafiki zako. Lakini pia kubwa pia hata watoto wa wazazi wenzio. Lakini naona kama kumekuwa kuna ugumu kidogo kumsogeza mtoto wa Kusah kama ambavyo unavyopenda kufanya hata kwa watoto wengine. Hili likoje?
Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mwisho wa siku penzi ni kitovu cha uzembe. So acha vitu viflow. Yeah.
Lakini pia mambo yanaongelewa kwenye mitandao, mwingine anaita shangazi, mwingine mamdogo, mwingine kwenye banda ya video, vitu vingi. Wewe kwako unavipokeaje?
Kawaida sana. Mimi naitwa Aunty Ezekiel. Hivi vitu ninavyo ndani ya 20 years ago kama wanavyoniona mtu mzima. Yaani 20 years. Mimi nimeanza kuandikwa na Kiu na Ijumaa, sio Instagram. So haijawahi kunisumbua. Haijawahi kuniumiza kichwa. Yaani hata waseme bibi bomba sijui limetoka wapi. Yaani I'm very very good na si pretend. Yaani ndo niko hivyo. Yeah. Mwanzo kidogo ilikuwa inamsumbua Kusah. Ilikuwa vile wakiongea yeye inamdisturb nini, na nilikuwa namuelewa sababu ni mtu ambaye anaweza kawa ameingia kwenye game siku nyingi, lakini kuwa ile front ile kabisa ndo kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inamtatiza, lakini for me I'm very good.
Kuna wengine wanaweza kukuona ati labda wewe uko na Kusah kama Kusah, lakini hawajui nyuma ya panzia. Je, wewe ni mtoto pendwa kwa mama mkwe?
Of course. Sio mama mkwe tu, yani yule wazazi wake wote yani ni watu wazuri, wananipenda na waheshimu, wananiheshimu. Wamekuwa Yani wakituweka mimi na familia yangu kwenye maombi yao kila kukicha. So niseme tu ndo wazazi wangu ambao nahisi leo na kesho basi hata nikiambiwa dua ya wazazi wao wanaweza kusimama.
Ushawahi kupeleka kesi ya Kusah kwao?
No, hapana, sijawahi.
Ushawahi kupigwa kidogo na Kusah kakugusagusa?
Nishawahi.
Kisa nini?
Visa vyetu.
Au kutulia?
Nishai kula mbata, lakini sio mbata ya kusema kesho na kesho kutwa, manake hawachelewi kusema afu kesho mje kulalamika. Ni mbata tu mwenyewe nilienjoy, na ndio maana nimenyamaza zangu kimya, sina neno.
Kwa hiyo ulienjoy kipigo.
Si mtu anayekosea ndo anapigwa. Mtu apigwi kama, yani mtu hawezi kutoka huko tu akakupiga kama chizi. Ukiona mtu amekupiga ujue umekosea. So kwenye makosa ukipigwa ni sawa. Na lolote nataka nikutaje. Hivi bado na akili. Sina. Mimi bwana, sasa hivi nimekuwa close sana na familia yangu. Nimekuwa busy sana na watoto, nimekuwa busy sana na vitu ambavyo navifanya. Basi hata kuna muda unaona kabisa kunakuwa hamna muda ule wa kusema shoga yangu tupitiane sijui nini na nini. So hata kama kuna wale marafiki ambao nita hang now out, sijui ni wale ambao tutatoka tukisema jamani tutatoka, yani siku fulani, lakini sio ile bumper to bumper, yani kwamba yani wewe na mtu fulani, mtu fulani na wewe. Ile kwenye maisha yangu ilishaondoka. Mimi niko mimi na familia yangu na wale marafiki zangu ambao wako karibu yangu, basi ni wale ambao tunasaidiana muda wa shida na pale raha inapohitajika, sio lazima. Yeah.
Na Kusah ana enjoy chakula chako, na maanisha unaingiaga jikoni unampikia Kusah kama walivyo wanawake wengine. Maana inawezekana wengi utakuta uko hapa, uko pale, wakajua kwamba auntie labda hawezi kukaa jikoni akapika akafanya nini.
Mimi najua kupika, wewe unajua. Mimi najua kupika sana. Na Kusah kiukweli ana enjoy kula chakula changu. Nadhani kila mwanaume ana enjoy kula chakula cha mwanamke wake. Even jana nimetoka kupika. Leo tu ndo sijapika, nimekuja huku. Lakini mpaka jana nimepika, nimempikia samaki chukuchuku na ugali, mboga majani nini. Yaani hizo sio shida zangu. Labda mengine.
Na kwenye kutoka, maana Kusah akitoka sasa hivi kwa kweli unamuona, yani ni anapendeza kuanzia juu mpaka chini. Hii ni shughuli yako pia.
Of course, kama nilivyosema, yani mimi ni meneja wa nyumbani. Mziki kuumeneji sitaweza. Ila ndani tu sio shida zangu. Yaani wasitegemee kumuona kachaka, wasitegemee kumuona leo sijui anatembea kwenye bodaboda, wasitegemee kumuona. Yaani hivyo vitu sio Kusah wangu tena.
Kwa hiyo vitu vishabadilika, Kusah anamiliki gari yake mwenyewe.
Of course. Yeah.
Na jitihada ni za.
Jitihada ni zangu, lakini za kwake pia, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapenda kazi yake kushinda kitu chochote kile. Kusah anaweza akaenda studio akarudi kesho. Anaweza yani mkagombana kabisa, leo usipumzike, ngoja niende kidogo, yani hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo na yeye mwenyewe aliweka nguvu zake. Sidhani kama mimi na jitihada zangu ningetokea tu huko, haya mimi na jitihada, yeye haimbi kalala ndani alafu angefanikiwa. Isingewezekana. Aliona jitihada zangu na yeye akaongeza nguvu, na kwa sababu anapenda anachokifanya ndio maana nadhani amefika hapa alipo leo.
Tukienda swali la mwisho, Kusah ni mwanamume wa aina gani ukizingatia wewe tayari ulikuwa ni mama wa mtoto mmoja na mkaongeza tena mtoto mmoja kupitia yeye?
Ana upendo, anapenda wanasema alichokizaa, sijui alichokitoa, na hata kile ambacho si chake. Kitu ambacho wanaume wachache wako hivyo. Kusah anampenda Kuki nadhani yani more than hata huyo Nono. Kusah anacheza na Kuki more than Nono. Kusah yani anaweza kaenda huko akanunua vitu vya Kuki afu Nono asimletee. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni pretender, angekuwa amesha pretend akachoka, kwa sababu ni almost saved another 3 years. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kiukweli namuona ni mwanaume sahihi kwangu mimi, sijajua kwa wengine.
3 years na ndoa bado.
Ndoa bado, lakini ni kitu ambacho muda tu na nafasi yetu, kwa sababu tunafanya vitu kwa hatua. Tusingeweza kuanza watoto, ndoa, sijui nini, kila kitu nadhani kinaenda kwa hatua, lakini ni kitu ambacho hata kesho tukiamua ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu sio kitu kigeni ambacho labda anakifikiria au hajakifikiria. Hapana, ni kitu ambacho kila siku anakiongea.
Haya, asante auntie kwa muda wako, asante kwa kumpa mpenzi mtazamaji wa Global TV exclusive.
Asante Imelda Mtema, na wewe ndo rafiki yangu kipenzi, nimekuchagua leo.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa na muda mchache, lakini Tumeweza kuongea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na star wa filamu hapa Tanzania Aunty Ezekiel, na mambo mengi ameyajibu na mambo mengi ameyaweka wazi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, niko naye Bazir, mzee wa Sharobaro, lakini anafanya kazi moja nzuri sana. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.